Katika mambo yote. Responsibility, transparency, accountability. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo katika parokia yetu ya Kinondo. Tunapoadhimisha misa hii na ndani yake tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu wa kwanza kabisa katika parokia yetu hii. Na hii inaonyesha vile vile upya wa parokia, si ndio hivyo jamani? Upya wa parokia, vijana wetu wa kwanza na sisi wenyewe kujiweka vizuri. Kwa maneno mengine tumepata kipaimara sisi, na wengine wanaopata kipaimara leo ni Pentekoste yao. Ndio maana masomo tuliyosoma yanaonyesha Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo, tukiwa na sisi sote tuliopata kipaimara na vijana wetu wanaopata kipaimara, tunaomba ujio wa Roho Mtakatifu kwetu. Na tumesikia katika somo katika wimbo wa katikati kitikizana, Roho wa Bwana atakapokuja anaufanya upya uso wa nchi. Kumbukeni kwamba wana Kinondo tulikuwa kwanza kigango, baadaye tukawa parokia teule, si ndio hivyo? Hamjawa? Hongera. Kutoka kigango kuna hatari ya kubakia kigangoni, halafu mkawa na jina la parokia. Ni hatari sana. Ndio maana wengine wamekuwa kigango, wakawa parokia teule, alafu wakawa parokia kamili. Walipokuwa parokia teule walikuwa wanajifunza kwamba wao sio kigango, wanafanya mazoezi ya kuwa parokia. Lakini ninyi kutoka kigango cha Kinondo kwenda parokia moja kwa moja, kuna hatari wakati mwingine. Wanasema utume wanaume kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika bila kuchoka. Aka kuchoka kanatoka wapi? Kutumikia na kuwajibika ni moja kwa moja, uchoki. Kwa hiyo unahitaji kutaja kuchoka, si ndivyo jamani? Tutumikie na kuwajibika basi inatosha hiyo, kwamba mambo yote yako ndani. Wewe unayetumikia na kuwajibika, ukianza kuchoka utawajibika wapi? Utatumikia wapi? Zaidi ya kulala tu. Kwa hiyo utaona kwamba kigango parokia wakati mwingine tunaweza tukabakia kwamba ni kigango lakini ni parokia Kinondo. Ni hatari sana. Na niangalishe tunapoomba ujio wa Roho Mtakatifu leo pamoja na watoto wetu wa kwanza, iwe safari tunaianza sasa. Huenda tumebakia kwa kigango, sasa tunamuomba Roho Mtakatifu ajaze ukumbi wetu huu na kanisa letu hili ili tubadilike, ili tuweze kuwa wapya. Nimetaja ukumbi kwa sababu bado mnaufanya kuwa kanisa, si ndio hivyo? Bado mnaufanya kuwa kanisa. Na mnapoendelea kuufanya kuwa kanisa, bado hamna nyumba ya mapadri. Na wakati huo mkifikiria hayo yote, mnafikiria tujenge wapi kanisa na nyumba ya mapadri iwe wapi? Safari hiyo. Na safari hiyo inahitaji mabadiliko, na mabadiliko haya yanaletwa na Roho Mtakatifu. Tumeona katika somo la kwanza wale ambao walikuwa madhaifu kabisa, mitume wale, katika somo la kwanza wale ambao walikuwa waoga ni wale ambao wana ujasiri, ni wale ambao wametoka nje, ni wale ambao wanatangaza habari njema.
bila kuogopa mtu. Hawaogopi tena Wayahudi. Na tunaona hatua hizo zilizofanya wawe hivyo, wawe wapya, wawe sio wa zamani tena. Tumeona kabisa pale kama kuna upepo uliingia mle ndani kwenye chumba walichokuwa wamekaa, ukawatikisa tikisa, na baadaye ndimi kama ndimi za moto zikamshukia kila mmoja wao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa katika somo hili. Na ilijulikanaje kwamba hawa wamejaa Roho Mtakatifu? Walipohubiri habari njema. Kwa Roho Mtakatifu anapowashukia hawa, aliwafanya wasitulie, wasikae, wakashirikishe sasa, wakatangaza habari njema. Na habari njema wanayoitangaza ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanamtangaza Yesu huyu, wanamshuhudia Yesu katika maisha yao. Na ndio maana tunaambiwa waliongea lugha nyingine, lugha ngeni. Waliongea hiyo ambayo hawakuwa nayo. Waliongea lugha hii ngeni. Ukiona hapa kila mmoja sasa anaonyesha umoja. Hakuna aliyezembea, hakuna aliyebaki nyuma. Wote wanaongea lugha moja na wote wanaongea kitu kimoja, na wanachoongea watu walio karibu wanakielewa. Walibadilika. Kama kila mmoja alikuwa anaongea cha kwake na nini na nini, lakini sasa wanaongea kitu kimoja, na wanapoongea kimoja wamekuwa wamoja, na wanapokuwa wamoja hawa wanaeleweka na watu wengine. Tumejuaje hili? Wale jamaa waliokuwa karibu wanashuhudia. Imekuwaje hawa jamaa wanaongea lugha nyingine, ile lugha yao hiyo? Sisi hawa Galilaya hawa wanaongea lugha hiyo, na sisi tulio hapa kila mmoja katika lugha yake anasikia. Alafu neno wanalolitumia zaidi wanasema matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Na tunapoangalia hapo ndio tunajiangalia wana Kinondo, tumekusanyika hapa, tunaomba Roho Mtakatifu atushukie pamoja na watoto wetu wanaopata sakramenti ya kipaimara, tubadilike, tuongee lugha moja, na lugha hii ieleweke na kila mmoja, na watu wavutwe, na watu watushuhudie kwamba hawa jamaa hawa, angalia walivyo, wanaongea lugha moja hawa. Kipi kinachotufanya tuwe kitu kimoja? Huyu Roho Mtakatifu aliyowashukia huyu amewafanya wawe kitu kimoja, lakini katika kitu gani sasa? Wamejaa upendo. Unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5, Roho Mtakatifu amewamiminia upendo rohoni, na ndio maana wamejaa matumaini, na matumaini hayatahayarishi. Hawa wako kitu kimoja, upendo unaomiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu unatufanya tuwe kitu kimoja, unatufanya tuongee lugha moja, unatufanya kila mmoja awajibike, unafanya kila mmoja aweze kuangalia kwamba kile anachokifanya anakifanya ni wajibu wake na anatimiza kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ndio hicho ambacho kinatuonyesha sasa kama wana Kinondo, kama kila mmoja alikuwa anaangalia, tuangalie sasa faida ya parokia ya Kinondo inaendeleaje. Parokia hii ambayo imeaminiwa, watu walionekana katika nyuso zao, katika utendaji wao, wakiwa kigango, akaona askofu mkuu huyo, akaona kwamba hawa walivyo haina haja ya kuwa kwanza parokia teule.
Kwa hiyo moja kwa moja parokia. Sasa akianza kurudi tena kwenye kigango hao tunafanyeje? Wameaminiwa hawa wana Kinondo hawa, na katika kuaminiwa huko wameangaliwa waka, waangalia WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu na vyama mbalimbali, wakaamini. Yule aliyekuwa anaangalia kaamini, akawapaisha kutoka kigango parokia, sio parokia teule, parokia. Sasa akianza kulala usingizi inakuweje? Kwa ndio maana tunamwomba Roho Mtakatifu. Wana Kinondo tunamwomba nani jamani? Roho Mtakatifu aingie mwetu. Ndio maana tunaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto aya ya 3, sura ya 3 aya ya 16, tunaambiwa kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu anayekaa ndani mwetu, na anataka tutende makuu, tuzae matunda ya Roho Mtakatifu, tuwe na vipaji vile saba na vionekane kati yetu katika kujenga parokia yetu ya Kinondo, ili iende vizuri, ili kila kitu kiwe katika sehemu yake. Ndio muhimu hiyo. Ukienda katika somo la pili bado tunakumbushwa yale yale. Tunaambiwa katika somo la pili si swala la majivuno kwa vipaji tulivyo navyo, kwa talanta tulizo nazo, ni swala la kumshukuru Mungu na kutumia vipaji hivi kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa kutuweka tuwe wamoja zaidi, si kututenganisha. Mimi na huyu tunatoka sehemu moja, huyu na huyu sisi ni marafiki. Hapana, sisi ni ndugu. Hakuna cha Myunani, hakuna cha huyu ni Myahudi. Tumeambiwa katika somo la pili, si Myunani wala Myahudi wala nani, ila hawa ni Wakristo waumini. Waumini hawa ambao wamejaa Roho Mtakatifu, na kwa hiyo wana vipaji hivi, wanatumia vipaji hivi kwa sifa na utukufu wa Mungu, na ndio maana injili ya Mungu inaenda mbele na tunaona maendeleo, kwa sababu kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Maendeleo katika parokia hii, wanafanya vizuri kwa sababu wamejazwa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa katika somo hili bado Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wamoja. Katika somo la pili nasema kama mwili ulivyo, mkono huwezi kujivuna wenyewe, wala macho hawezi kujivuna yenyewe, wala miguu, ila kila kitu kina nafasi yake katika mwili huo mmoja, kina nafasi yake. Mkono utaokota, macho yataona, miguu itatembea. Ndio hivi, kila kitu katika nafasi yake. Na ndio muhimu hilo, umoja ambao Yesu Kristo mwenyewe ametuombea katika Injili ya Yohane sura ya 17, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, ili wawe na umoja. Na hawa watakaswe kwa ile kweli. Kweli yenyewe ni neno la Mungu, na hivyo wasome neno la Mungu liwalee, liwaongoze. Na mimi ndio maana tunasema Roho Mtakatifu vile vile anatupa nguvu, nguvu ya kushinda maelekeo mabaya, nguvu ya kushinda mabaya magumu, na kuishi vizuri katika nyakati mbalimbali yale yatupasayo kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu huyo anatutakatifuza sisi, na anapotutakatifuza sisi katika ubatizo anatufanya tuwe wana wa Mungu kwa kupata neema ya utakaso. Katika kipaimara tuwe maaskari hodari kulinda imani na kuitetea na kuishi. Katika Ekaristi Takatifu tupate nguvu, tupate chakula, tukuwe na afya. Katika upatanisho atupatanishe sisi na Mungu. Yote haya ni Roho Mtakatifu anayetutakatifuza. Roho Mtakatifu anatufundisha.
Anatuongoza tuweze, kama ni kufundisha ipasavyo mafundisho ya mama kanisa, na vile vile kuishi mafundisho haya inavyotakiwa. Ni Roho Mtakatifu anafanya kazi hiyo, na ni Roho Mtakatifu anatutakatifuza huyo, na ni Roho Mtakatifu huyo ambaye anatupa vipaji hivi, mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunakuwa kitu kimoja, ili tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa jina la kama wamoja. Kwa hiyo tuliangalia hili wana Kinondo, ungeangalia UWAKA awe na nafasi yake. Kanisa ni familia. Mababa wa sinodi ya Afrika walikaa, sinodi ile ya kwanza, walikaa wakafikiria, wakaangalia mila za Kiafrika, wakaangalia familia ya Kiafrika, wakaona kabisa kanisa ni familia. Wakimwangalia Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, umoja usiogawanyika, lakini Mungu pamoja, Mungu familia, na kanisa ni familia. Ndio maana katika kanisa kuna baba, aonyeshe nafasi yake kama baba na wajibu wake kama baba, asilegeelege, asije kaleta siasa katika kanisa. Siasa, ninayosema siasa katika kanisa, ninaongelea ile siasa ya uongo na usanii. Baba awe na nafasi yake katika familia ya Mungu. Mama awe na nafasi katika familia hii ya Mungu. Mtoto awe na nafasi katika familia ya Mungu. Hiyo ndio tunaenda hivi. Na ndio maana kanisa ni familia. Kwa ukiangalia sema nyie UWAKA ninyi ndio tunasema ni hekalu, ni nguzo imara ya hekalu la Bwana. Na nguzo ikiwa na mipasuko, tutapataje hekalu hili? Hekalu itaanguka hilo. Na ni hekalu la Bwana. Kwa nini hekalu la Bwana lianguke? Wanauwaka wa Kinondo muonekane katika kanisa. Wala atasema kwamba tunaboresha sasa nyumba ya mapadri, wakae hapa wakati wanatuhudumia, UWAKA muonekane, WAWATA waonekane, VIWAWA waonekane, watoto waonekane, sio WAWATA peke yao. Ni muhimu sana ili tunapobeba gogo wote, mmoja sije akafanya hivyo, anawafanya wengine waelemewe, ambao sio vizuri. Kwenye picha moja alikuwa ameonyesha jamaa wamebeba gogo, yeye amekaa mwishoni pale, alafu ameteremka hivyo, wala hajagusa lile gogo. Hilo sio, na tutakuwa tunamtegea Mungu. Sasa tumuone wapi? Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaomba Roho Mtakatifu yakae kwetu. UWAKA waonekane, WAWATA waonekane, VIWAWA waonekane, Utoto Mtakatifu waonekane, vyama vingine vya kitume vionekane katika kuijenga parokia yetu ya Kinondo. Sawa jamani? Tuijenge hii, tujivunie. Ndio yetu hii sasa. Na tuwe mfano katika jimbo letu. Tuonyeshe kwamba tunakuwa mfano katika jimbo. Sio tunalala tena. Kuaminiwa vile alafu tulale tena. Kutoka kigango parokia alafu tulale, tunalala nini sasa? Kwa kazi kwenu UWAKA. Nitaona leo tuone UWAKA mlivyo wana Kinondo hawa, UWAKA wana Kinondo, na vile vile WAWATA tawaona, VIWAWA tawaona, Utoto Mtakatifu tutawaona, ili turejee katika misingi yetu. Roho Mtakatifu ametujia. Tunaangalia injili ya leo, tumetumwa tuone kwamba Yesu Kristo mfufuka anaingia ndani ya kanisa letu humu tunamosali. Anasema amani iwe kwenu. Mbona wewe umenuna? Mbona wewe unamwangalia mwenzako kwa kijicho? Mbona una wivu na mwenzako?
Amani iwe kwenu. Hiyo ni zawadi anayoitoa Kristo mfufuka. Atuambie sisi leo tulio shiriki misa hii, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma ninyi. Na kabla mjaenda, pokeeni Roho Mtakatifu, muwezeshwe. Na mnapowezeshwa kwenda kufanya kazi hiyo, muwe na mrejesho. Na katika mnayoyafanya, basi muonyeshe mwajibike, muwe wazi na muishi vizuri wajibu wenu. Ndio maana maneno matatu ya Kiingereza ambayo ni muhimu sana: responsibility, accountability, transparency. Katika mambo yote, responsibility, transparency, accountability. Ndio kuipenda imani hiyo. Mnakumbuka wakati ule tunashangilia jimbo jipya eh? Si tuliona eh? Tulishangilia sana jimbo jipya la Bagamoyo. Tulishangilia sana. Tushangilie sasa mpaka leo tunapowajibika, tunapoishi wajibu wetu katika uwazi. Uwazi. Mtu anayeishi hayo matatu haya anajisikia nyumbani. Sasa amani iwe kwenu na apeleka ninyi. Mitume wanatumwa wakaondoe vikwazo kwa wanadamu hawa, na vikwazo vyetu vikubwa ni dhambi. Na dhambi kubwa leo hii nayo tutafuna sana ni dhambi ya jamii, inatutafuna sana. Wakati mwingine tunashiriki sana kutesa watu wengine kwa kutokuwajibika kwetu, kwa kutokuishi wajibu wetu, kwa kutokuwa wazi, kwa kutawaliwa na unafiki katika dunia hii. Tunaumiza watu leo. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunayaona hayo yote. Amani iwe kwenu. Tuweze kufanya toba. Na tunamuona Roho Mtakatifu upande mwingine, lakini upande mwingine msamaha. Kuwa watu wa msamaha. Katika injili ya leo hii, wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa. Ambao mjaondolewa hawajaondolewa. Kwa nini hawajaondolewa? Ukaidi. Hawapo tayari kuondolewa dhambi, hawajakiri, hawajaonyesha uongofu. Unafanyeje? Hawajaondolewa dhambi hawa watu hawa, wakaidi, hawana utii. Roho Mtakatifu anapowajia watu hawa wanakuwa watii katika neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio tunaambiwa leo hii ni muhimu kwetu kama wana Kinondo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa upendo wa Kristo, utume wa wanaume, vyuo wa mapendo, utoto mtakatifu, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tuchangamke nyumbani kwetu. Sisi hapa ndio Kinondo kwetu. Wageni wasije kachangamka kuliko wenyeji. Wewe ni mzaliwa wapi? Kinondo. Habari za asubuhi. Jamani, kwenu. Furahia. Furahieni kwenu. Tunza kwenu. Na vile vile endeleza kwenu. Mtakuwa mfano katika jimbo. Mkifanya vizuri hivi mtakuwa mfano katika jimbo letu. Lakini sasa ukianza kulalalala tu, sasa Kinondo wale ni wa wapi wale? Wale ndio nani wale? Naanza kutupa maswali mengi, si vizuri. Vijana wenu hawa ni Waingereza sana, ni pioneers. Ninyi mnaandikwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Sakramenti ya Kipaimara katika parokia ya Kinondo. Wakati ule mlikuwa mnahesabika Bunju, leo mnahesabika Kinondo. Hongereni sana.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.